Karibu na asante kwa kuendelea kwa nasi. Tunazungumza hapa kuhusiana na historia iliyowekwa na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kutibu kwa hewa tiba, na kuifahamu zaidi ni muhimu, ni kwa namna gani inafanya kazi na ni matibabu gani hasa ambayo itaweza kufanya, ni miongoni mwa yale ambayo tutagusia. Ikiwa ni wiki moja imepita tangu Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kuzindua mtambo unaotumiwa hewatiba yenye mgandamizo ya oxygen, yani hyperbaric medicine treatment, ambao unatibu magonjwa zaidi ya 10 na kuifanya Tanzania kuwa nchi ya kwanza katika ukanda huo wa Afrika Mashariki na Kati na ya pili kusini mwa jangwa la Sahara kutumia mtambo huo uliogharimu takriban shilingi milioni 250. Na ni vyema pia kufahamu zaidi kuhusiana na hilo na kujikumbusha pia kile ambacho kilijiri katika uzinduzi huo. Lakini hapa studioni tunaye daktari kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, Dr. Albert Magoge. Karibu sana.
Asante.
Naam, lakini kabla ya kusikia kutoka kwake daktari, tujikumbushe kile ambacho kilijiri katika uzinduzi wa mtambo huu.
Na hili ndio jengo maalum lenye huo mtambo maalum wa kutibu magonjwa mbalimbali, mtambo ambao umeelezwa katika eneo hili la Afrika Mashariki na Kati ndio inakuwa hospitali ya kwanza. Hivyo wamealika hospitali mbalimbali na wagonjwa kutoka maeneo mbalimbali kuja kupata huduma hiyo hapa, ambayo inatibu kutumia hewa tiba ya mgandamizo wa oksijeni kutibu hayo magonjwa mbalimbali, ikiwemo swala zima la wale ambao wameungua, wenye vidonda sugu ambavyo wametibu kwa muda mrefu, lakini vile vile hata wale wenye upungufu wa damu na wanataka kuongeza damu bila kuongezewa damu halisi. Yote hayo yanapatikana hapa.
Vigezo na masharti ambavyo mteja anatakiwa kufikia ili aweze kuingizwa kwenye mtambo huu. Pia labda alikuwa ni mteja mwenye matatizo ya moyo akawa amewekewa pacemaker, inabidi tuwasiliane na daktari wake kuangalia kama hiyo pacemaker inaweza kuingia kwenye. Lakini pia baada ya kufanya kipimo hicho, ni muhimu sana pia kumfanyia kipimo cha masikio mawili. Akikaukiwa na kiu kidogo atakunywa maji kidogo, lakini pia ili kuweza kufungua masikio. Masikio yake yaliangaliwa na yako sawa. Tuliangalia hali ya sukari yake kuhakikisha kwamba wakati anapoingia sukari yake iko vizuri. Anavaa na amevaa 100% nguo ya cotton. Kama alikuwa na dressing yoyote, tumeanza kumtibu mgonjwa mwenye kidonda kwa mfano. Kwa hiyo kama atakuwa amekuja amefungwa kidonda, lazima tuangalie ni material gani iliyotumika kufunga kile kidonda, tuhakikishe kwamba ni material ambayo inakubalika kuingia kwenye mtambo. Lakini pia kama tulivyoona, tumemvalisha hii strap kwa ajili ya kumfanyia earthing. Mteja anatakiwa ameweka mikono yake chini ili isiguse kioo. Kwa hiyo tutamuingiza mpaka ndani kabisa. Baada ya hapo tutawasha mashine yetu. Ina control panel hapa ambayo inatuambia ni hewa kiasi gani inaingia kwenye mashine na kadhalika. Kwa hiyo nitaongeza kiwango cha hewa kinachoingia, na wakati huo nitanyanyua simu yangu na kumuuliza mteja wangu anajisikiaje. Vipi? Okay. Napunguza rate kidogo. Ukisha clear masikio utaniambia. Kwa kipindi chote ambacho mteja wetu yuko ndani ya mashine tunaendelea kuwasiliana naye. Kwa wale mnaomuona mtaona kwamba anafanya mazoezi fulani fulani ambayo tunamuelekeza mteja kabla hajaingia kwenye mashine ili aweze kufungua masikio yake pale anaposikia masikio yameziba. Wateja ambao wameungua mwili kwa kiwango kikubwa, wateja ambao wanaweza wakawa wameingia kwenye sehemu ambayo imepata ajali ya moto. Wateja wengine wakubwa ni wale ambao wametibiwa saratani kwa kutumia mionzi na kutokana na tiba wakapata madhara, tunaita side effects related to radiation therapy. Kwa hiyo wengine unaweza kukuta wanapata madhara kwenye kibofu cha mkojo, wanakojoa damu, wengine wanapata madhara kwenye sehemu ile iliyopigwa mionzi na seli zao au ngozi inaweza kuumia. Kwa hiyo wagonjwa wote hao wanaweza wakasaidika pia katika mtambo huu.
Kwa kuzingatia gharama kubwa za mtambo wenyewe, Profesa Mohamed Janabi amesema watafanya mashauriano ili kuangalia namna ya kuingiza gharama za matibabu yake kwenye bima ya afya.
Tulianza toka jana, tumeshafanya mgonjwa mmoja na tutaendelea nao. Kwa hiyo rai yetu kubwa kuisambaza hii habari njema na kwamba inapatikana humu nchini na mabingwa kama mlivyoona hawa wenzetu. Kuna changamoto nyingi huko kwenye jamii ambazo Zinaweza zikapata nafasi ya kutumia huduma yetu. Tutaongea na wenzetu wa NHIF, haliwezi kuingia kesho, hapana, ni process mpaka liingizwe kwenye bima, lakini kwa wale watakaoweza kulipia gharama zitakuwepo, wale watakaostahili hospitali na utaratibu wake, na ni muhimu kuchangia.
Kwa sasa mtambo huo ambao unatumia dakika 90 kutibu mgonjwa mmoja una wataalamu 8, ambapo kuna madaktari 3 na wauguzi 5. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Naam, na tumemwona hapo akifafanua pia Dr. Albert Magoge, lakini tutakuwa naye hapa na atafafanua kwa kina zaidi, na kama pia utakuwa na swali unaweza ukatutumia kwa ujumbe wa simu yetu namba 0763 809 770 na tutalifikisha. Daktari, ni muhimu pia kufahamu matibabu ya hii hewa tiba. Tukisema matibabu ya hewa tiba, nini ambacho tunamaanisha? Karibu.
Asante. So matibabu ya hewa tiba ambayo kwa lugha ya kigeni inaitwa hyperbaric oxygen therapy, HBOT, ni matibabu ambayo kama tulivyoona yanatumia mtambo maalum ambao mteja anaingizwa ndani ya ule mtambo au kile kifaa tuseme ambacho kinafungwa mlango, na kwa sababu ni eneo ambalo lina uwazi ndani, tunaweka oxygen kwa wingi zaidi. Kwa hiyo katika hali ya kawaida tulipo tunavuta oxygen tunasema kitaalam katika one atmosphere, lakini kama tungeweza kukaa kwenye chumba ambacho kimefungwa halafu tukaendelea kuweka hewa ndani kwa pressure kama vile ambavyo tunajaza tairi la gari, ina maana ile pressure pale ndani inaongezeka. Na ndivyo hivyo mtambo unavyofanya. Kwa hiyo tunaendelea kuintroduce oxygen ndani ya mtambo na ile pressure inaongezeka, inatoka from one atmosphere ambayo tunaivuta sasa hivi inaenda kwenye two atmosphere, inaweza kwenda kwenye 3, ikaenda kwenye 4. Hiyo ni kiwango cha mgandamizo wa hewa katika sehemu ambayo imefungwa. Lakini tofauti ni kwamba kwenye mashine yetu hatutumii hewa hii tunayoivuta kawaida ambayo tunasema kikawaida ina 21% tu ya oxygen, lakini tunatumia hewa ambayo imetengenezwa maalum ambayo ni 100% oxygen. Ni hewa ile ile ambayo pia tunaiona katika vituo vya kutolea huduma pale mgonjwa anapohitaji kuwekewa oxygen, unakuta labda amewekewa face mask au amewekewa mirija fulani puani anavuta hewa ambayo ni 100%. Kwa hiyo imezidi ile 21% ya kawaida ambayo tunaivuta katika hali ya kawaida miili yetu inapokuwa salama na ikiwa na nguvu, lakini inakuwa imekuwa purified au imetengenezwa kwa ubora zaidi na imebaki hewa ya oxygen tu ambayo ni kwa 100%.
Umegusia hapo ile hewa ambayo mgonjwa anapohitaji usaidizi wa kupata oxygen anapatiwa, itakuwa na utofauti gani ama ina utofauti gani na hii ambayo mtu anaingizwa katika kifaa hicho maalum?
Ideally ni hewa ile ile. Kwa hiyo tunatumia hewa ile ile ambayo mgonjwa akiwa wodini anaweza kupewa kwa kutumia face mask na kadhalika. Tofauti pekee ni kwamba hii iko katika mgandamizo mkubwa zaidi. Kwa hiyo badala ya kutumia one atmosphere ambayo tunaivuta tukiwa nje, inawekwa mara mbili mpaka mara tatu zaidi ya mgandamizo. Kwa kama ingekuwa ni tairi la gari, ni sawa na tairi ambalo lilikuwa halina hewa kabisa. Kwa hiyo ukiliangalia labda liko flat, lakini unapoweka hewa linatanuka. Kwa hiyo kinachotokea kwenye ile mashine ni kwamba ile hewa inagandamizwa zaidi pale ndani ya mashine. Kwa hiyo inakuwa inapatikana
Inamsaidiaje sasa?
Kwa wingi zaidi.
kwa wingi zaidi katika mwili wa binadamu.
Ukizungumzia hiyo hatua, tunajua binadamu lazima uvute hewa, lakini lazima utoe pia kwa wakati mmoja.
Sawa.
Umezungumzia kuhusu mgandamizo, inakuwaje kwenye mtu mle ndani kuvuta na kuitoa hewa?
Mtu kuvuta na kuitoa ile hewa haina tofauti na mtu ambaye yuko katika mazingira ya kawaida. Tunasema kile kifaa tunaita ni pressurized cabins, haina tofauti na ndege. Ndege na yenyewe ni kama mtungi fulani ambayo ikitoka katika ground level ikaanza kupaa, ni lazima hewa iingizwe pale ndani, kwa sababu kule inakoruka hakuna hewa nyingi kama ambayo inatakiwa kuwekwa kusustain life. Kwa hata kwenye kifaa chetu ni vile vile kwamba hewa inaingizwa kwa mgandamizo wa juu zaidi, lakini mteja hasikii tofauti, anavuta hewa kama anavyovuta hewa ya kawaida. Yeah. Na nadhani uliuliza swali zuri kuhusiana na inafanyaje kazi.
Katika hali ya kawaida tunapovuta hewa, ile oxygen tunayoihitaji kwa ajili ya maisha au kusustain life, tunasema tuweze kunyanyuka tufanye shughuli zetu, cell zetu ziendelee kubaki hai na kadhalika, inabebwa na chembe sahani nyekundu, red blood cells, ikiwa imeshikana na sehemu ya chembe sahani hiyo inayoitwa hemoglobin. Sawa? Au tuseme seli, kwa sababu chembe sahani ni kitu kingine. Inakuwa imebebwa kwenye hemoglobin ndani ya chembe nyekundu. Lakini hiyo hemoglobin ina uwezo wa kubeba kiasi fulani tu cha oxygen, ambayo tunasema inaweza kubeba ile 21% ya oxygen ambayo tunaivuta. Lakini kati ya ile 21% ni 6% tu ndio inayoweza kwenda kwenye cell mbalimbali kwa ajili ya kutusaidia tuweze kuendelea na maisha. Tofauti ya kutumia kifaa chetu ni kwamba tunapomweka mteja ndani ya kifaa, sehemu kubwa zaidi ya oxygen ina dissolve au inaingia katika sehemu ya majimaji ya damu, sio kwenye chembe nyekundu, lakini kwenye sehemu ya majimaji ya damu ambayo kitaalamu tunaita plasma. Kwa hiyo tunasema ni zaidi ya mara 20 mpaka 30 ya ile oxygen ambayo ilikuwa inaenda katika chembe nyekundu inapatikana katika ile sehemu ya majimaji ya damu ambayo ni plasma. Na hii yote inapatikana kwa ajili ya matumizi kwenye cell, kwa ajili ya kusustain uhai. Wakati ile ambayo ingekuwa imeshikamana na hemoglobin tungeipata kwa 6% tu.
Umegusia kuhusiana na namna ambavyo inaenda kuongeza kitu ndani ya mwili, hasa kwenye hizo majimaji hayo na mengine ambayo yanaenda kuongeza nguvu kwenye plasma. Plasma ambayo tunajua ina msaada mkubwa sana kwenye majeraha na mambo mengine kama hayo. Kwa mantiki hiyo, pengine ukiunganisha na maradhi mengine ambayo itakuwa inatibu, watu wanaweza kupona majeraha kwa muda mchache zaidi pengine.
Yes, kwa sababu inafanya kazi katika namna tofauti tofauti. Specifically, lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba hewa ya oxygen ambayo inatumika kwa ajili ya kusustain life, kuhakikisha kwamba tunaendelea kubaki hai, cell zetu zinapata oxygen kwa ajili ya kuchakata chakula tunachokula ili tuweze kupata nguvu na kadhalika. Kwa hiyo tunachojitahidi kufanya ni kuhakikisha kwamba tunaongeza kiwango cha oxygen katika mwili ili hata katika yale maeneo ambayo yalikuwa ni changamoto kufikiwa. Kwa mfano, kama mtu ana kidonda, tunafahamu kwamba mishipa ya damu katika eneo lile inaweza ikawa imekatika au mawasiliano kwa sababu hayapo.
Haya
Kwa hiyo ile oxygen ambayo inakuwa dissolved au iko ndani ya plasma, hiyo inaweza ikafika kwenye maeneo ambayo hata mishipa ya damu katika hali ya kawaida inakuwa haipo kwa wakati huo, kwa sababu plasma inafika kwa urahisi zaidi kwenye haya maeneo ukilinganisha na mfumo wa kawaida ambao ungetumia mishipa ya damu au ile mishipa midogo midogo ya damu inayoitwa capillaries. Kwa hiyo kwa ujumla kinachotokea ni kwamba tunajitahidi ile sehemu ambayo ina changamoto na zile seli ambazo zingeweza kufa kama zisingepata oxygen, then tutumie namna yoyote ile kuhakikisha kwamba seli hizi zinafikiwa na oxygen. Na ndo tunatumia hizo media mbalimbali ikiwemo plasma kwa kiwango kikubwa, lakini hata ile hemoglobin tunahakikisha kwamba inabeba oxygen nyingi zaidi ili iweze kufikia maeneo haya.
Amegusia hapo na tuliona katika taarifa kuwa matibabu ya aina hii yanatibu magonjwa takriban ama zaidi ya 10. Ni yapi hasa na pengine ukitupitisha katika kila moja?
Okay. Ni kweli inatumika katika magonjwa mbalimbali. Na ni zaidi ya 10 na mengine pia zaidi ya hayo yako bado kwenye tafiti kuona kama tiba hii inaweza ikawa na mafanikio au la. Lakini nitataja yale makubwa ambayo yameshafanyiwa tafiti na yamethibitika kwamba matumizi ya tiba hii yanaweza yakawa ya msaada.
itasaidia.
Sawa? Kwa mfano, wateja wa kwanza ambao wanafaidika sana na hii ni wateja ambao wamefanyiwa tiba ya saratani kwa kutumia mionzi. Kwa hiyo mionzi ile inapoingia katika mwili wa binadamu, lengo lake hasa ni kuua zile seli za saratani. Lakini katika process ya kuua seli za saratani inaua pia na seli za kawaida ambazo ziko katika eneo lile. Kwa hiyo mtu anaweza akawa labda na saratani katika sehemu ya shingo au saratani kwenye sehemu ya kiuno, kibofu na kadhalika. Kwa hiyo kutokana na ile mionzi then na zile seli za kawaida zilizoko kwenye maeneo hayo zinaathirika, zinakufa. Na tunaona wateja wengi wanaopata tiba ya mionzi wanaweza wakaishia kuwa na vidonda vikubwa ambavyo haviponi Na sisi kama watu wa huduma, kwa sababu lengo letu ni kuendelea kuitibu ile saratani, huwa tunajitahidi kuendelea kuitibu huku tukijua mteja anapata madhara, kwa sababu tukiacha katikati, wakati mwingine ile saratani inaweza ikarudi kwa haraka zaidi. Kwa hiyo miongoni mwa wateja ambao wanaweza wakafaidika ni hawa ambao wanapata madhara kutokana na tiba ya mionzi. Tunasema ni side effects ambazo ziko related to radiation therapy. Na hizi ni kwa saratani tofauti tofauti. Kwa mfano wale ambao wanapata radiation au wanapata mionzi katika eneo la kiuno huweza kupata tatizo kwenye kibofu cha mkojo, wanaanza kukojoa damu. Kwa hiyo ni mtu ambaye hakuwa na tatizo hili, saratani haikuwa kwenye kibofu cha mkojo, lakini kutokana na kupewa tiba katika eneo hilo, zile cell za kibofu cha mkojo zinaanza kupata madhara, wanaanza kukojoa damu. Wengine ni hawa ambao tunasema unakuta wana saratani za sehemu ya shingo, wengine wana saratani za matiti na kadhalika, labda amefanyiwa upasuaji na kadhalika. Hiyo ni mojawapo ya indications. Indication nyingine, kuna wateja ambao wanakuwa na maambukizi ya bakteria, tunasema ni Clostridial infection. Bakteria hawa wanatengeneza gesi katika vidonda na ni ngumu sana kuwatibu bakteria wa aina hii. Kwa hiyo pia wateja wakipata matibabu ya hyperbaric oxygen huwa wanapata recovery ya haraka zaidi. Tuna wateja ambao wanafanya recreational scuba diving, ni wale ambao wanazamia baharini kwa ajili ya utalii. Tanzania ikiwa miongoni mwa nchi ambayo ina maziwa, kwa mfano Lake Tanganyika ni ziwa refu kuliko yote, lina samaki na vitu ambavyo ni unique katika eneo letu, lakini pia tuna ukanda mkubwa wa pwani ambao watalii wanakuja kufanya utalii wa kuzamia baharini. Kwa hiyo wale tunasema wanaweza kupata tatizo linaloitwa decompression sickness. Kwa hiyo wanapoenda chini ya bahari kwa ajili ya utalii, gesi aina ya nitrogen inajitengeneza ndani ya mishipa yao, na kifizikia tunasema kwamba pressure inaenda tofauti na volume na ukubwa wa kitu hasa cha gesi. Kwa hiyo wanapoenda chini ya bahari, kutokana na kwamba pressure inaongezeka, maji yanakuwa juu yao, kila wakienda chini pressure inaongezeka, lakini ile gesi wanaoivuta kwa ajili ya kuendelea kuishi, wanapumua kwa kutumia ile hewa ya mitungi na kadhalika, zile bubbles zinakuwa ndogo. Kwa hiyo wakati wanaenda chini hakuna shida, lakini wakati wanapoanza kupanda kurudi tena kwenye surface, kwenye sehemu ya juu, ile gesi ambayo ilikuwa inaendelea kuwa ndogo wakati yakienda chini sasa inaanza kukua kwa sababu pressure inapungua. Kwa hiyo sasa zile bubbles zinaweza zikatengenezeka katika mishipa ya damu, ikatoka kwenye mshipa wa damu ikaenda kwenye moyo, ikaziba mishipa mikubwa ya moyo, au ikaenda kwenye ubongo ikaziba mishipa ya damu inaenda kwenye ubongo. Ndio tunaona mtu anapata shinikizo la damu la ghafla, au wakati mwingine anapata stroke, kiharusi, na anaweza kupoteza maisha. Kwa hiyo wateja kama hao huwa wanakuwa na dalili fulani fulani ambayo sisi kitabibu tunaziona. Anaweza akawa na maumivu sana kwenye joint na kadhalika. Kwa hiyo akija katika mtambo kama huu, akiingizwa ndani, then kutokana na ile pressure kuongezeka, zile bubbles zinapungua tena, alafu zinaenda kwenye mapafu zinatoka. Indication nyingine ni watu ambao wameungua kwa kiwango kikubwa mwili. Kwa hiyo ngozi imeharibika, damu haifiki kwenye maeneo mbalimbali ya vidonda kwa urahisi. Kwa hiyo kama nilivyosema, mechanism ya kwanza tunataka oxygen ifike kwa wingi kwenye sela ambazo zingekufa kama zisingepata oxygen, kwa sababu ndio kiungo muhimu kinachosaidia kuchakata chakula ili tuweze kupata energy. Tuna watu ambao wanapoteza tu uwezo wao wa kusikia ghafla. Alikuwa mzima kabisa, anafanya shughuli zake, lakini ghafla anakuambia daktari, mimi sikio langu halisikii tena. Wakati mwingine ni wazee, unaweza ukaanza kuhisi labda ni kwa sababu ya umri, lakini wakati mwingine ni vijana tu katika shughuli zao za kila siku. Kwa hiyo hawa pia imeonekana kwamba hewa hii ya mgandamizo inaweza kuwasaidia wakapata uwezo wao wa kusikia haraka zaidi. Tuna wateja ambao wana maambukizi kwenye mifupa ya muda mrefu. Kitaalam tunasema ni chronic refractory osteomyelitis, kwamba ni maambukizi katika mfupa yapo, lakini pia yanajirudia rudia kadri muda unavyoenda. Kwa hiyo wanakuta wameshapewa antibiotic kwa muda mrefu, lakini hawaponi. Wengine wanakuwa wamewekewa vyuma lakini haviponi kutokana labda na ajali na kadhalika. Kwa hiyo wote hawa ni wateja ambao wakija wakapata huduma hii huwa inasaidia zaidi waweze kupona haraka. Sehemu kubwa ya kinga mwili tulionayo inatengenezwa kwenye sehemu ya uloto wa mfupa, tunasema ni bone marrow. Sawa?
Wateja ambao wanapata shida mbalimbali, kwa mfano hao wenye chronic osteomyelitis au wamepata cancer treatment radiation, wamepewa tiba ya mionzi na kadhalika, ile sehemu ya uloto wa mfupa ambayo ndio inatengeneza cell zinazotengeneza kinga, lakini pia inatengeneza cell ambazo zinaweza kurejesha cell zilizoharibika. Kwa mfano kama ngozi yako imeharibika, ili hii ngozi irudi katika hali yake ya kawaida, inatoka cell katika uloto, tunaita stem cell, inakuja katika lile eneo, then inabadilika kuwa seli ya kile kiungo kilichopata shida. Kwa hiyo hyperbaric oxygen therapy imeonekana kuchagiza, kustimulate utengenezaji wa hizi stem cells katika bone marrow, na ni cell ambazo sasa zitaenda sehemu mbalimbali za mwili kwa ajili ya kufanya repair na kusaidia vile viungo ambavyo vina shida viweze kurudia katika hali yake ya kawaida. Tuna sehemu kubwa ya jamii yetu ambayo inasumbuliwa na kisukari, na tunasema huko mtaani wanaita mtu anakuwa na kidonda ndugu, kidonda ambacho hakiponi, amekaa nacho miaka na miaka. Kwa hiyo wagonjwa wenye kisukari wenye vidonda ambavyo havijapona kwa muda mrefu, ili hali amepata matibabu ya hospitali ikiwemo dawa za antibiotic, madaktari wa upasuaji wakakifanyia dressing na kadhalika, lakini hakiponi, then hawa wote ni wateja ambao wakija wakapata tiba kwa kutumia hewa iliyogandamizwa pamoja na tiba yao ya kawaida ya kisukari kuhakikisha kwamba sugar yao iko controlled, level yao ya sukari katika mwili iko controlled na kadhalika, ni wateja ambao wanaweza wakarecover kwa haraka zaidi. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa sehemu chache au magonjwa machache ambayo yanaweza kutumia tiba hii na kuweza kupata ahueni.
Kuna naam.
Lakini yes, okay. Lakini cha kusisitiza zaidi, sio tiba pekee. Hatuwezi kusema kwamba una kidonda cha kisukari basi uje tukuweke kwenye mashine uache kutumia dawa zako za sukari, uache kufunga kidonda chako kwa dawa na kadhalika. Hapana, tiba hii inaenda sambamba na matibabu mengine ambayo mtu anatakiwa kupewa. Kwa hiyo kama ana kidonda kinatakiwa kipewa antibiotic, atapewa antibiotic, lakini tutamuongezea tiba ya mgandamizo wa hewa. Kama anatakiwa kufanyiwa upasuaji, atafanyiwa upasuaji, lakini tutamsaidia pia kumpa tiba ya mgandamizo wa hewa ambayo inaweza ikamsaidia sasa kupata ahueni ya haraka zaidi, or a much more quick recovery labda kitaalam tunasema.
Nilisikia pia katika taarifa kuhusu wale ambao wana upungufu wa damu ambayo inakuwa inachelewa kuongezeka.
Yes.
Matibabu haya nayo yanafanyika na ni kwa namna gani damu inaweza ikaongezeka bila kuongezewa?
Aha, miili yetu katika hali yake ya kawaida ina uwezo wa kutengeneza baadhi ya cells zilizopotea. Sawa? Ikiwemo seli nyekundu, chembe nyekundu ambazo ndo zinabeba oxygen na zina sustain maisha yetu. Kwa hiyo mtu anaweza kama amepata ajali akapoteza damu kwa wingi, kinachotokea anapokuja hospitali tukiona kwamba anahitaji kuongezewa damu, then tunachukua drip ya damu tunamwekea. Lakini pia kuna wengine ambao wana magonjwa ya kurithi, sawa, ambayo kama hemophilias na kadhalika, ambayo yanasababisha damu ipungue, au wagonjwa wa sickle cell, selimundu, ambayo katika jamii yetu ni kitu ambacho kinaonekana kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo wagonjwa hawa wanapoteza damu, zile seli nyekundu kwa kiwango fulani kwa haraka zaidi. Lakini tunafahamu pia kwamba kitabibu kuna baadhi ya wateja ambao hatuwezi kuwaongezea damu kutokana na labda kuna clinical indications tunasema sisi wenyewe zinatuzuia kuongeza damu, au mteja mwenyewe kutokana na imani yake labda hakubaliani na swala la kuongezewa damu.
Ya, kuna baadhi ya imani wana
Yes. Miongoni mwa imani hizo ni ambayo iko waziwazi ni kama Jehovah's Witness, mashahidi wa Yehova na kadhalika.
mashahidi.
Kwa hiyo unapopata mteja kama huyo ni lazima umsaidie ili mwili wake uweze kutengeneza damu naturally. Lakini ni process ambayo itachukua muda. Kwa katika kile kipindi ambacho tunaruhusu mwili wake uweze kupona na kuweza kutengeneza damu yake naturally, bado anahitaji kupata oxygen katika cell zake ili aweze kuendelea kuishi. Na mteja kama huyo ndo mteja ambaye tunaweza tukamuingiza kwenye mashine yetu, tukampa oxygen kwa namna nyingine na akasubiri mwili wake ukatengeneza damu ili aweze kurudia katika hali yake ya kawaida. Na katika tafiti za kwanza kabisa kufanyika katika teknolojia hii ya matumizi ya hyperbaric chamber, walichukua mnyama nguruwe, wakamtoa damu na kutoa chembe nyekundu za damu kidogo kidogo mpaka zikaisha kabisa, halafu wakamweka ndani ya chemba. Lakini nguruwe huyu aliendelea kuishi Bila chembe nyekundu ambazo zilikuwa either kwa kiwango cha chini kabisa ambacho hata mashine zetu zilikuwa zinashindwa kuidetect au mashine zao kwa wakati huo. Na aliweza kuishi kwa takriban siku 6 mpaka 7 akiwa ndani ya ile mashine, ikionyesha kwamba bado oxygen alikuwa anaweza kuipata kwa sababu ilikuwa inayeyuka, ina dissolve kwenye plasma. Kwa hiyo ikaonyesha kwamba si muhimu sana mtu kuwa na chembe nyekundu ili aweze kusustain life, na waliweka chapisho katika scientific journal inayoitwa Life Without Blood. Na pia ilisaidia sana matibabu ya operation za moyo ambayo kabla ya hapo ilitakiwa mtaalam awe haraka sana katika ufanyaji wa operation kwa sababu ana muda mchache tu wa kusimamisha moyo, na baada ya hapo anatakiwa kuruhusu tena ufanye kazi ili damu iende katika maeneo mbalimbali. Lakini kutokana na intervention hii baadaye ikaonekana kwamba unaweza ukafanya operation, ukamweka mteja, ukasimamisha moyo, ukampa tu oxygen kwa kutumia plasma na ukawa na muda mrefu zaidi wa kufanya upasuaji.
Wa kufanya upasuaji.
Kwa hiyo hii ni miongoni mwa indication nyingine. Katika mataifa ambayo yameendelea, mteja anaingizwa kwenye hyperbaric chamber pamoja na madaktari wake wa upasuaji na kadhalika. Kama wanafanya operation ya moyo, wanasimamisha moyo kwa muda mrefu zaidi, mteja anaendelea kupata oxygen through plasma na wanakuwa na matokeo bora zaidi.
Wakati wanafanya upasuaji. Kuna hii sasa imekuwa ikizungumzwa pia, pengine uweke sawa. Mtambo huu una uwezo wa kutibu wagonjwa wangapi kwa siku, na kwa mkupuo mmoja inatibu wagonjwa wangapi?
Kama tulivyoona katika picha, mtambo wetu ni kama wa mviringo. Hauna nafasi kubwa sana, na tunasema kwamba ni model ya inchi 32. Kwa hiyo kwa mara moja mteja anayeweza kuingia hatakiwi kuzidi inchi 32. Na kwa aina ya mtambo tulionao tunasema ni monoplace chamber ambayo inaruhusu mteja mmoja kuingia ndani kwa mara moja, lakini kama mteja ni mtoto anaweza kuingia na msaidizi kama mzazi au kadhalika, ili aweze kukaa naye kuweza kumshikilia.
Kwa mara moja.
Kwa sababu kwa mfano kunaweza kukawa na indication nyingine ambayo sikuwa nimeitaja ya carbon monoxide poisoning. Imetokea ajali ya moto mahali, watu wamevuta hewa ya carbon monoxide. Sawa, ni hewa ambayo haihitajiki kwenye miili yetu na inasababisha seli kufa. Kwa hiyo wateja kama hawa wakiingia kwenye mtambo wanaweza wakasaidika pia. Lakini pia kwa mfano ni mtoto aliyepewa matibabu ya saratani, ni ngumu yule mtoto kukaa mwenyewe pale ndani na ukaanza kumwambia okay, tulia, akatulia. Kwa hiyo anaweza kuingia na mzazi wake. Lakini matibabu ni ya dakika 90. Yani kiutaalam tunasema mteja anatakiwa kukaa ndani ya mashine kwa dakika 90 kila anapoingia, mtu mmoja.
Mtu mmoja.
Kwa hiyo kwa mashine moja tulionayo tunaweza kusema kwamba tunaweza kutibu wateja wengi kadri iwezekanavyo kila baada ya dakika 90. Kwa hiyo tunasema kwamba labda katika kipindi cha masaa 8 ya kazi tunaweza kutibu wagonjwa 4 mpaka 5. Lakini ni mashine ambayo inaweza kufanya kazi masaa 24. Kwa hiyo ina maana ni shift tu za watumishi.
Maanake mkashift
Kwa hiyo tunaweza tukatibu kati ya wagonjwa 8 mpaka 10 kwa siku wenye uhitaji.
kwa siku moja.
Kwa sababu atakaa pale ndani kwa dakika 90, lakini akitoka ni lazima tufanye usafi, tuhakikishe ni salama kwa mteja mwingine kuingia ndani.
Okay.
Hii ni kwa aina hii ya mashine ya monoplace. Kuna aina nyingine ya mashine inayoitwa multiplace ambayo hiyo wanaweza wakaingia wateja wengi kwa mara moja. Kwa hiyo wanaweza wakaingia 4 5 wakatibiwa wote kwa mara moja wakamaliza session.
Ambayo kwa sisi hapa bado hatuja.
Kwa sisi bado hatujafika katika level hiyo, lakini of course ni kitu kipya kilichokuja, itategemeana na uhitaji. Je, na uhitaji huo utatusababisha tulete mashine nyingine kama hii ambayo ni monoplace, au tupate mashine nyingine kubwa zaidi ambayo ni multiplace itakayoruhusu wateja wengi zaidi kuingia.
Hiyo multiplace. Na hapo ndo nilikuwa na swali zaidi.
Yeah.
Ukijaribu kutafiti na wakati napitia pitia hii tiba ya HBOT imeanza muda mrefu sana, miaka mingi sana leo, takriban miaka 1600 ilikuwa inatumika kidogo, baada ya hapo ikawa inaendelea kuwa modernized kidogo jinsi kunavyozidi kwenda.
Yes. Yes.
Kwa Afrika Mashariki na Kati, Tanzania ni ya kwanza. Kusini mwa jangwa la ukanda wa SADC huku Tanzania ni ya pili. Ni kwa nini imetuchukua muda mrefu hivi mpaka kuja kuadapt? Ni tafiti na kujiridhisha zaidi ama kwa kuna sababu nyingine, licha kwa imetajwa bei kwamba takriban milioni 200 na kitu?
Tunasema katika field ya medicine inabadilika kila kukicha. Na wakati mwingine labda hatuwezi kwenda kwa kasi ambayo dunia ya kwanza labda inaenda. Sawa. Mashine hizi kama tulivyosema kusini mwa jangwa la Sahara ziko pia South Africa. South Africa wamekuwa wakizitumia kwa muda mrefu, wana chuo kabisa ambacho kina train kwenye hyperbaric medicine na kadhalika. Imetuchukua muda kidogo kufika Labda kutokana na uhitaji tulikuwa tumefocus zaidi kwenye madhila fulani fulani, baadhi ya vipaumbele tofauti.
Baadhi ya vipaumbele.
Lakini kwa mfano hospitali ya taifa Muhimbili ikishirikiana na chuo cha tiba na sayansi shirikishi MUHAS, ni vyuo ambavyo vinashirikiana katika tafiti, katika tiba, lakini pia katika utoaji wa huduma. Na hata mashine hii imekuja kwa mashirikiano kati ya chuo cha Muhimbili cha udaktari au cha sayansi na tiba shirikishi pamoja na hospitali ya taifa Muhimbili. Kwa hiyo ni kutokana na utambuzi wa kwamba teknolojia inabadilika na kuna umuhimu wa kupata aina tofauti tofauti za matibabu, ndio tumeweza kufikia katika nafasi ya kupata hii chemba kupitia hii collaboration. Kwa hiyo ni miongoni mwa teknolojia nyingi ambazo zipo na zitaendelea kuja na nyingine ambazo ni bora zaidi.
Wastani wa matibabu kwa mtu ambaye anapatiwa matibabu katika nafasi tofauti tofauti, anatakiwa afanye mara ngapi ama ni kwa muda wa kipindi gani ambacho anapatiwa haya matibabu?
Kwa hiyo kama tulivyoona kuna clinical conditions nyingi, kuna sababu nyingi ambazo zinaweza zikamfikisha mteja kufikia vigezo vya kupata huduma hii. Kwa hiyo kama kulivyo kwenye tasnia nyingine, hata katika matibabu haya vigezo na masharti ni muhimu sana. Sawa?
Ah, huwezi ukatoka tu hapo ukajisemea
Hauwezi kutoka tu hapa studio ukataka kwenda ukaingia kwenye mashine na vitu vingine.
bana na sisi tunahitaji
Kwa mfano, kuna watu wanauliza, okay, hii ni oxygen inaweza kukusaidia kutoa uchovu? Ni kweli, ukiingia pale unaweza ukaingia for fun, umechoka na kadhalika, na ukatoka ukajisikia vizuri zaidi.
kama ni ile tu for fun.
Lakini hiyo sio clinical indication. Tunasema kwamba kitabibu sio sababu ya kitabibu ambayo tunasema uingizwe kwenye mashine. Ukija na uchovu tutakwambia nenda nyumbani kapumzike, kwa sababu ni namna bora zaidi ya kutumia resources tulizonazo, sio? Tusije tukapoteza muda wa kumuingiza mgonjwa ambaye ana uhitaji zaidi, tukakuingiza wewe ambaye unataka tu kuja studio uweze kuendelea na shughuli zako, sio? Unatakiwa uende upumzike na kadhalika. Kwa hiyo kutokana na aina ya tatizo ambalo mteja analo ndilo litakalo determine afanyiwe sessions ngapi. Session tumesema moja ni dakika 90. Lakini mteja ambaye labda amepata changamoto kutokana na utalii wa baharini, au ni mvuvi ameenda chini ya bahari alikuwa anavua akapata changamoto ya decompression sickness, au ni mteja ambaye alikuwa kwenye jengo ambalo limeungua moto, ni mteja ambaye anahitaji matibabu ya muda mfupi, anaweza kaingia kwenye chemba mara moja, mara mbili, mara tatu, ile hali yake ikawa imeisha na akaendelea na maisha yake kama kawaida. Lakini mteja ambaye, kwa mfano mteja wetu wa kwanza ambaye tumempata ni mteja ambaye amekuwa na kidonda mguuni kwa miaka 4.
Oh, yeah.
Sawa, it's 4 years ana struggle na kile kidonda. Pamoja na matibabu ya hospitali akaona okay, ya hospitali labda hayatoshi, akaenda kutafuta matibabu mbadala, matibabu mbadala hayakufanya kazi, sasa ameturudia tena wataalam. Kwa hiyo ni kidonda ambacho kimemsumbua kwa miaka 4. Hatutegemei kwamba mteja kama huyu ataingia tu kwenye mashine na kutoka akiwa mzima. Tunaendelea na matibabu yake ya upasuaji, ya kupandikiza ngozi na kadhalika, lakini mteja huyu atahitaji tiba za muda mrefu zaidi. Wakati mwingine anaweza akahitaji mpaka sessions 40 au 50 ili aweze kupona. Lakini usipofanya hivyo, inawezekana akatumia muda mrefu zaidi kupona. Session 40 ni session moja kila siku kwa siku 40. Sawa? Lakini kama tunasema kwamba baada ya siku 40 au baada ya miezi miwili kidonda chake kitakuwa kimepona, ni tofauti na kidonda ambacho ame struggle for 4 years, kwa miaka 4.
Kwa miaka 4.
Sawa? Kwa hiyo indication ndo inayo determine kwamba huyu mteja atakaa na kutumia huduma hii kwa muda gani. Na pia tunaangalia maendeleo. Anakuja na kidonda kiko katika hali mbaya, tunaanza matibabu. Pale tunapoona sasa matibabu haya yanaweza kustop na akaendelea na matibabu yake ya kawaida na akapona, then tunaishia pale na anaendelea na huduma yake kama kawaida. Kwa hiyo range ni between 3 au wakati mwingine moja, kama mtu labda ana carbon monoxide poisoning anaweza akaingia mara moja akapona. Kwa hiyo ni between 1, lakini inaweza ikaenda katika wingi mpaka 40 mpaka 50 kulingana na clinical condition ya mteja.
Najaribu kutazama na kuangalia uhitaji ulivyo huko nje. Unajua hivi karibuni hizi NCDs, non-communicable diseases zimekuwa nyingi sana, hasa kisukari.
Yes.
Changamoto ya hivyo vidonda, uhitaji na hizi kesi zingine ambazo umezitaja nyingi zipo kwenye maisha yetu ya kila siku. Unadhani mtambo unaweza uka afford ku accommodate watu wote hivi, ama kuna haja pengine ya kuongeza mitambo mingine, pengine ikiwezekana hiyo multi ambayo ulikuwa unaizungumza?
Kuna haja ya kuongeza mitambo. Kwa mfano, tangia tumeanza tunapata wagonjwa wengi sana wanaokuja kuulizia huduma. Mpaka tunawaza kwamba je, tutaweza kuwahandle wote wakiamua kuja, kwa sababu kwa mfano ni mashine moja iliyoko East and Central Africa, sio? Tutaanza kupata rufaa sio tu kutoka ndani ya nchi, lakini hata kutoka mataifa ya jirani na kadhalika.
Nje ya nchi.
Kwa hiyo tukiwa na mtambo mmoja, ndani ya muda mfupi tunaweza kushindwa kukidhi mahitaji yatakayokuwa yanatujia. Kwa hiyo hospitali inaangalia namna zote za kuweza kupata mtambo mwingine katika wakati mwafaka, baada ya kuona kwamba tumeweza kutumia huu na tumeweza kufikia labda maximum utilization limit. Sawa? Lakini pia tunaendelea kusisitiza jamii, cha msingi sana ni kujitahidi kujizuia au kuzuia usipate changamoto hizo. Kwa sababu kama ni kisukari, that's a lifestyle disease. Kama ni ugonjwa wa moyo, that's a lifestyle disease. Mtu akiamka akaweza kufanya mazoezi kama inavyotakiwa, akaweza kula kama inavyoshauriwa, na mkurugenzi wetu wa taasisi Profesa Janabi, mara nyingi watu wanaletaga utani hapa na pale, lakini anaongea vitu vingi ambavyo ukiweza kuvifanya vitaweza kusaidia usipate madhila hayo. Sawa? Unakula kiasi gani? Unafanya mazoezi kiasi gani? Kazi zetu nyingi sasa hivi ni sedentary, unaingia ofisini umekaa mpaka jioni, eh? Hujapata nafasi, ukirudi nyumbani ugali mkubwa na chupa moja au mbili za kilevi umelala.
Kirudi umelala.
Ile energy yote hakuna inapoenda zaidi ya kuendelea kuongeza mwili wako uzito na kadhalika. Kwa hiyo number one advice ni kwamba let's prevent, tujaribu kuzuia kadri iwezekanavyo jamii yetu isipate magonjwa. Lakini wale wanaopata magonjwa tujitahidi kutumia njia za kawaida kuweza kutibu yale magonjwa. Kama ni kidonda cha kisukari, mtu umeambiwa uvae kiatu cha aina fulani ili kidonda hicho kiweze kupona, inabidi utii masharti. Punguza idadi ya chakula au wanga unaokula, fanya hivyo na kadhalika. Na wale wachache ambao inashindikana kabisa, then hao wanakuja tunawaingiza kwenye mtambo kwa ajili ya kupata usaidizi. Na hizo ni indication tu chache. Kuna wagonjwa ambao wanasumbuliwa na chronic migraine, yani kichwa chake kinauma, hakiponi, hakisikii dawa. Tulipata mteja ambaye aliingia katika, sisi kitabibu tunasema kuna pain scale, kwamba unamuuliza mtu katika 1 mpaka 10 maumivu yako yako kwa kiwango gani? 1 ikiwa yako chini kabisa, 10 ikiwa yale maumivu ambayo hutaki hata kuyasikia. Sawa? Akatuambia maumivu yake kwa wakati huo yako 10. Ameingia kwenye mtambo within 30 minutes, perfectly fine, amepona.
Amepona.
Lakini huyu ana migraine ambayo haisikii dawa. Ukija na migraine tutakwambia kitu cha kwanza, meza dawa zako. Zikishindikana, then ndo unakuja kwenye mtambo ili tuweze kuwapa nafasi wale wenye uhitaji zaidi wa kutumia mtambo waweze kutumia, na wale wanaoweza kutumia matibabu mengine waweze kufanya hivyo.
Aweze kutumia. Shukrani sana. Na bado tunaendelea hapa na daktari. Kama una nafasi ama una uwezo wa kutuuliza swali lolote, basi unaweza ukauliza na daktari akakusaidia kulijibu hapa. Baadhi ya wadau wametutumia ujumbe mfupi wa maandishi. Huyu anasema nina mgonjwa wa rheumatism zaidi ya miaka 10 sasa, ana maumivu makali sana ya mifupa na uvimbe mwilini. Je, mashine hii inaweza kumsaidia mgonjwa huyu? Anaitwa Faustin Bugoti kutoka Geita.
So nilichokisikia hapo ni uvimbe. Maumivu kama maumivu, labda mashine hii haitakuwa na msaada sana. Lakini uvimbe alionao inategemea na uvimbe ni uvimbe wa namna gani. Kama ni edema, yani tunasema tu mwili una sijui unafumuka, sijui unaongezeka. Njia rahisi sana kuelezea edema huwaga natumia mfano wa wajawazito. Tukiangalia miguu ya wajawazito mara nyingi imejaa kutokana na hali yao. So kama ni edema ya namna hiyo, labda anaweza akasaidika kwenye mashine, lakini kama ni rheumatism tu alionayo ambayo ni maumivu ya viungo na kadhalika, mashine hii sio indication yake kwa sasa. Lakini tunamshauri anaweza kuwasiliana na sisi au anaweza kumleta mgonjwa tukamfanyia clinical assessment na kuona kama anaweza kubenefit au la.
Na nimesikia hapo anatokea Geita na mashine ipo hapa tu Muhimbili.
Yes.
Sasa ndio. Nadhani umeelewa nilipokuwa nataka kuuliza.
Nimeelewa unakoelekea. Ni kweli mashine iko Muhimbili, wagonjwa wako kila kona ya Tanzania.
Ndio. Mnawafikiaje?
Njia rahisi ya kwanza tunayoshauri ni kama wanaweza watupigie simu. Wanapiga hotline ya Muhimbili, namba za simu za hospitali, watakuwa linked kwenye mtoa huduma wa kitengo chetu.
Tutaongea na mteja kuona kama anafikia vigezo au la, ili asije akatumia nauli yake kutoka Geita mpaka hapa akakuta kwamba mteja hawezi kusaidika.
Kuja. Na pengine utupatie pia hiyo namba hii kwa faida ya wale pia ambao wangependa kufahamu zaidi kuhusiana na huduma hii.
Okay, sijaishika kichwani but I have it in my phone. Naweza nikawapatia at some point
Yeah, okay.
Basi baadaye
Yeah, sawa.
Baadaye kidogo kuna mtu atatuletea. Kuna mwingine hapa anasema anaitwa Lawena Nsonda, baba mzazi, baba kutoka Makongorosi Chunya, anauliza inaweza ikatumia bima au anaweza akatumia bima ambazo amekuwa akitumia kila siku kama hizi NHIF na zingine kupata hayo matibabu?
Kama tulivyomsikia mkurugenzi katika siku ya uzinduzi na katika short clip ambayo mliplay kabla hatujaanza huduma yetu, ni huduma mpya. Kabla hatujaanza mahojiano sasa, samahani. Ni huduma mpya, na kitu cha kwanza tunaifahamisha jamii kwamba huduma hii ipo. Kitu cha pili, hospitali imeshaanza majadiliano na watoa huduma za bima mbalimbali wakiwemo huduma ya NHIF, Jubilee, Strategies and the likes, kuambia kwamba okay, kuna huduma hii ambayo inatolewa katika kituo chetu na wateja wenu wanaweza wakabenefit.
NHIF na zingine.
Kwa hiyo hatujafikia stage ya kusema kwamba huduma hii inapatikana kupitia bima, lakini majadiliano na watoa huduma ya bima yameshaanza. The only thing ni kwamba labda watu wanaweza wakawa na wasiwasi kwamba itapatikanaje through bima. Kwa hiyo tunapowasiliana na makampuni haya tunawaambia okay, labda una mteja mwenye kidonda kwenye mguu ambaye umekuwa ukistruggle nacho kwa miaka miwili mitatu na unalipia zile huduma kwa kutumia bima. Sio kama mgonjwa ana kidonda cha diabetes, huduma bima ina cover, lakini huyu mgonjwa hajapona. Lakini tunapowaambia kwamba kuna huduma hiyo, wanaweza wakasema labda okay, gharama inaweza ikawa ni ghali au ni kiasi gani. Tunacho engage nao ni kuambia kwamba huduma hii itakapoanza kupatikana inaweza kupunguza muda ambao huyu mgonjwa angeweza kutumia zile huduma nyingine. Sawa? Kama alikuwa aje clinic kila siku kwa miezi 6 na akaweza kupona ndani ya miezi 2, ina maana umecut cost za ile miezi 4 zaidi ambayo angeweza kutumia huduma yake ya bima na kadhalika. Kwa hiyo ni kitu ambacho hospitali ya taifa imeshaanza kuwasiliana na wadau wa bima ili kuweza kuona namna gani ambapo hii huduma inaweza ikawa covered. Na inatumia gharama. Kwa mfano mteja mmoja tunatumia ile mitungi mikubwa ya oxygen 4 mpaka 5. Sawa? Hiyo ndo gharama kubwa ambayo tunaitumia kwa sasa. Kwa hiyo ni gharama ambayo kwa namna moja au nyingine ni lazima tuchangie. Serikali inaweza ikachangia na mteja kidogo akachangia na kadhalika. Kwa hiyo tutafika huko tunakoelekea taratibu.
Taratibu taratibu.
Yeah.
Shukrani sana. Ni daktari huyo akitupa ufafanuzi zaidi kuhusiana na hali ilivyo hivi sasa ya matibabu haya, lakini pia namna ambavyo unaweza ukayapata. Ni kukumbusha una nafasi ya kushare nasi ama kuuliza swali lolote lile ambalo unadhani pengine unatamani kulifahamu kuhusiana na huduma hii ya HBOT, huduma ambayo ni matibabu ambayo yanatumia zaidi hewa ya oxygen ambayo inawekwa kwenye mgandamizo, na yote ni katika namna ya kuhakikisha kwamba mtu anapata tiba ambayo inahusiana na uhitaji wa oxygen kwenye mwili wake, na ameelezea vyema kabisa inatibu maradhi tofauti tofauti na kuweza kuondoa baadhi ya shida ikiwemo kuongeza nguvu kwenye plasma ambayo pia imekuwa ina msaada mkubwa sana kwenye kukausha majeraha na maeneo mengine mengi, ikiwemo pia kutibu baadhi ya watu ambao wamepata changamoto kama za ajali ya moto, hizi diving injury kwa maana ya watu ambao wamepata shida kwenye kuzamia na maeneo mengine kama hayo. Una nafasi ya kuuliza swali lolote, unaweza ukatutafuta kupitia namba yetu ya WhatsApp ambayo umekuwa ukiitumia pia kupitia WhatsApp video call, ukazungumza nasi uweze kuuliza swali lolote kwa daktari hapa, ambapo atatolea ufafanuzi yote hayo ili kuweza kutufahamisha ama kuweza kutufahamisha wote tuwe na uelewa zaidi kuhusiana na hilo.
Naona maswali mengi yamekuwa pia kuhusiana na gharama bado, ajapokuwa amekushatolea ufafanuzi daktari, na tulimsikia pia mkurugenzi wa hospitali ya taifa ya Muhimbili Dr. Mohamed Janabi akielezea kuwa kwa sasa nadhani mchakato kama ambavyo umesema unafanyika ili kuingiza katika bima, lakini bado gharama kwa upande huo hazijawekwa wazi. Kwa hivyo bila shaka pale ambapo zitakuwa tayari tutapata kupata taarifa kutoka kwa hospitali.
Naam.
Awali tuligusia kuhusiana na namba ambayo unaweza pia ukapiga kama utakuwa mbali na hospitali ili kuweza kufahamu zaidi kuhusiana na huduma hii na wakati mwingine kusaidia badala ya kufika mpaka hospitali alafu ukaambiwa labda huduma hii haitaweza kufaa kwa aina ya ugonjwa huu ambao utakuwa nao, ni vyema ukafahamu kwa kupiga simu mapema. Karibu daktari, utuambie namba gani ambayo wanaweza pia wakapiga.
Okay, namba ya simu ya hospitali ya taifa ni namba ya simu ya mezani, ni 022
215 1352. 022 215 1352.
Unaweza ukarudia kwa mara ya mwisho kwa faida ya ambao wamechelewa.
Aha, sawa.
Naam.
Namba ya simu ya hospitali ya taifa Muhimbili ni 022 215 1352.
Naam, shukran sana. Kuna huyu anasema anaitwa Edgar wa Kilimanjaro. Anasema nina mgonjwa, shingo imekakamaa, hageuki upande wowote. Anasema tumehangaika hospitalini lakini bado hatujafanikiwa. Vipi, hiyo mashine inaweza kumsaidia?
Hapana. Mteja huyo kwa kweli hawezi kusaidika kwa mashine hii. Na ameshasema ameshaenda hospitali nyingi. Ingekuwa ni mara ya kwanza ningemshauri aende Moi kwa sababu ndo wanaoshughulika na matatizo hayo ya shingo na kadhalika.
Na yeye yupo Kilimanjaro pale.
Yes, Moi Muhimbili Orthopedic Institute.
Okay.
Yes, kama hajafika ni vyema akaonana na wataalamu wa pale Moi, wanaweza wakamsaidia, lakini kwa mashine yetu haina msaada katika ugonjwa huo.
Haya, kuna mwingine hapa anasema huyu naye naona ni kuhusiana na okay, huyu umeshatolea ufafanuzi bila shaka ni kuhusiana na bei, gharama na ishu ya bima, naye pia ameuliza hivyo. Nadhani hilo bila shaka umelitolea ufafanuzi, lakini pengine tuligusie hili. Kijaribu kuangalia haya matibabu wakati yanatoka na namna ambavyo yanafanyika, kuna mengi ambayo yanatokea, na hii mashine ambayo inatumika umegusia, kuna watu ambao wanapata zile side effects za chemotherapy na maeneo mengine, mnawasaidia pia. Vipi, haina madhara yoyote ama haina changamoto zozote pengine za kiafya ama side effects ndogo ndogo ama kero, changamoto baada ya kupata matibabu ya aina hiyo?
Asante sana. Changamoto zipo, lakini ni changamoto ambazo kitabibu tunasema ni manageable. Ni changamoto ambazo zinaweza
Za kawaida.
Maudhi madogo madogo.
maudhi madogo madogo, labda tuseme hivyo. Miongoni mwa changamoto kubwa ambayo mteja anaweza kuisikia ni hali ya masikio kuziba. Kwa wale ambao wamepata bahati ya kupanda ndege, ni hali ile ile ambayo unaisikia ndege inapotaka kupaa au wakati inaporudi ardhini. Unaweza ukasikia hali fulani kwenye masikio yakawa kama vile yanaziba na kadhalika, unashauriwa labda upige mwayo au unywe maji na kadhalika, yale masikio yanazibuka. Kwa hiyo, na hiyo ni kutokana na mabadiliko ya pressure, sawa? Na hata mteja anapokuwa kwenye mashine tunamwelekeza mazoezi yale yale ambayo kama mtu angekuwa either anatoka kwenye mlima juu, hata wanaopanda mlima Kilimanjaro na kadhalika, wanaposhuka wanapata the same problem. Lakini tunawaelekeza ni namna gani ya kufanya ili waweze kutokupata madhila hayo. Changamoto ya pili, kuna watu wanaoogopa kukaa kwenye maeneo yaliyofungwa, na mtambo wetu ni kama yes, mtambo wetu ni kama pipa tuseme, lakini uzuri pipa hili lina glass, yani ni kioo.
Yeah. Kama una trauma fulani.
Kwa hiyo mteja anapokuwa ndani anamuona mtoa huduma aliyeko pembeni yake na kadhalika.
Anaona.
Sawa. Kwa hiyo wale ambao tunasema ni claustrophobia. Kuna watu hata kupanda ndege hawawezi kwa sababu tu wanaogopa kukaa kwenye sehemu ambayo iko confined. Anaona okay, likitokea la kutokea natokaje hapa, itakuwaje na kadhalika.
Itakuwaje?
Kwa hiyo ni wateja ambao tunawafanyia counseling ahead of time, tunawashauri, tunawaruhusu hata kuingia kwenye mashine kama majaribio tu, au kama kuna mtu yuko pale na yeye anaingia, anafungiwa, anafanyiwa matibabu na kadhalika, ili aone kwamba ni kitu ambacho ni salama. Sawa? Na hata wateja tunawapata sasa hivi, wengine tunawaruhusu kuja waone tunavyotoa huduma. Unajua, ukiona mtu mwingine ameingia na ametoka na hana shida, ni rahisi hata kama ulikuwa na hofu fulani kuweza kuondoka. Kwa wale wenye hizo claustrophobia tunawafanyia counseling, lakini pia kitaalam tuna dawa ambayo tunaweza tukakupa ikakufanya urelax kidogo. Sawa? Kwa hiyo kama mtu alikuwa anaogopa kukaa kwenye confined spaces aweze kufanya hivyo. Ni mtambo ambao unatumia oxygen nyingi kwa kiwango kikubwa. Sawa? Chochote kinaweza kikatokea. Oxygen ni gesi ambayo inaweza ikachochea moto. Sawa? Kwa hiyo hatusemi kwamba moto unaweza kutokea pale, lakini kibinadamu chochote kinaweza kutokea. Tumejitahidi kuhakikisha kwamba tuna vifaa ambavyo vinazuia moto kwa kiwango kikubwa, lakini pia kama mlivyoona tuna very strict procedures, yani ni namna ya kipekee ambayo ni lazima tuifuate ili kupunguza riski ya matatizo fulani fulani kama ya moto. Huwezi kuja na nguo zako kutoka nyumbani ukaingia nazo.
Nimeona pale ulikuwa unatoa maelezo ya mtu avae cotton 100%.
Yes.
Na atatuambia pengine kwa nini sio nanili zingine, kwa nini cotton?
100% cotton. Ehe, kwa sababu synthetic material nyingine au aina nyingine za nguo ni rahisi kushika moto ukilinganisha na 100% cotton.
Kwa hiyo ili kupunguza uwezekano wa moto, then utakuja na nguo zako nzuri kabisa kutoka nyumbani, tutakuonyesha kabati, tutakuomba uzivue zote, tutakupa nguo zetu utavaa. Utakuja umepaka mafuta yako vizuri kutoka nyumbani na kadhalika. Actually tunawaambia wateja wetu, siku unayokuja kwenye matibabu usipake mafuta.
Usipake mafuta. Kwa nini?
Sawa? Kwa sababu mafuta ni petroleum jelly, tunasema kama Vaseline na kadhalika,
Mafuta yana uhusiano gani pia?
Yeah.
yana contain vitu fulani fulani ambavyo vinaweza vikashika moto.
Petrolic.
Katika hali ya kawaida tukiwa huku nje, oxygen is only 21%. Kwa hiyo sio nyingi kiasi cha kushika moto. Sawa? Lakini pale tunatumia 100% oxygen. Ni mazingira tofauti.
Na moto kuwaka inahitaji vitu vitatu nadhani, oxygen, kitu kinacho
Oxygen ni kichochezi sana cha moto. Source of hiyo flame yenyewe kama ni kiberiti na kadhalika hivyo. Kwa hiyo tunajitahidi kureduce ile risk ya fire. Kwa hiyo ukija umepaka mafuta hata kwa bahati mbaya, tutakuonyesha bafu, tutakupa na sabuni na taulo safi kabisa, uingie uoge, tuhakikishe kwamba ile risk ulionayo haipo.
Imetoka haipo.
Sawa? Dada zetu wanapenda kupaka kucha rangi na kadhalika. Kuna baadhi ya kucha ambazo they're easily flammable, zinaweza zikashika moto.
Wakwambia siku hizi napaka rangi ya jeli.
Kwa hiyo tunamshauri kwamba katika kipindi hiki cha matibabu acha kidogo.
Kwa na kucha nazo rangi hamna.
Kuna aina fulani fulani za rangi ambazo zinaruhusiwa. Kwa mfano mteja wetu ambaye tulimtumia siku ya demonstration alikuwa amepaka kucha rangi, lakini ile aina ya rangi inaruhusiwa kuingia kwenye mashine.
Yeah. Rangi.
Kwa hiyo utakapokuja tutataka utuletee hiyo rangi. Kama unataka kuendelea kubaki na urembo wako, sisi hatuna shida. Tuletee rangi tuhakikishe the contents are compatible with the machine.
Ambazo zipo mle.
Sawa? Kwa hiyo ni miongoni mwa changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza. Lakini pia kama matibabu mengine yoyote, tunatamani mteja wetu aridhie. Kwa hiyo anapokuja tutakaa naye chini, tutamuelewesha kwamba faida ni hizi na hizi na hizi. Changamoto unazoweza kuzipata ni hii na hii na hii. Atuulize maswali aliyonayo, tumpe majibu, akiridhika then atasign ile consent na ataingizwa kwenye chemba.
Na mwisho wa siku atibiwe, maisha yaendelee.
Atatibiwa, maisha yataendelea. Tatizo kama la masikio, kuna wengine kabisa hawawezi kuequalize pressure. Lakini tuna madaktari wetu wataalamu wa masikio, anakuwekeka kifaa kidogo kwenye ngoma ya sikio wakati ule unapofanyiwa matibabu, ili katika hali ya kawaida uweze kuequalize ile pressure bila hata wewe kumeza mate na kadhalika. Akimaliza matibabu, kile kifaa kinaondolewa, anaendelea na maisha yake kama kawaida. Kwa hiyo katika kila changamoto tuna solution ya aina fulani.
Piga kazi kama ambao mnaweza mkaendelea.
Yes.
Utatuzi wake.
Haya.
Cha msingi tu tukubaliane na mteja.
Daktari, Daktari, kuna hili pia, namna ambavyo mnayatoa hayo matibabu na namna ambavyo mnamtibu huyo mtu, pengine mtu anaweza akawaza kwa hali ya kawaida kwamba ndo sasa nimeenda natibiwa, mbali na hizo side effects zingine, kuna mtu anaweza akafikiria kwamba kwa sababu mnatibu kwa kutumia oxygen, is there any possibility, kuna uwezekano wowote wa kutibu maradhi ambayo ni respiratory system, maradhi ya mfumo wa upumuaji, yani hii tiba inatibu maradhi ya aina hiyo?
Hii tiba inatibu maradhi ya mfumo wa upumuaji kama maradhi hayo sio contraindicated kwa matumizi ya mashine. Kwa mfano, kuna wateja ambao tunasema wana lung fibrosis, yaani mapafu yao yamekakamaa kiasi kwamba hayawezi kubeba oxygen tena. Sawa? Na unakuta kwenye mapafu tayari kuna maeneo fulani fulani tunasema yana air pockets, yana visehemu vyenye hewa. Kwa mfano, mteja akipata TB, pafu lake halitakuwa sawasawa na mteja ambaye hajawahi kupata TB. Baada ya kupona kunakuwa na maeneo mbalimbali ambayo yanakuwa na vihewa vidogo vidogo.
Bado kuna shida shida ndogo ndogo.
Sasa mteja kama huyu, pamoja na kwamba tukimpa oxygen nyingi itamsaidia, lakini hii oxygen nyingi pia inaweza ikawa ni risk kwake, kwa sababu ile air pocket iliyoko ikipasuka ikaingia kwenye mshipa wa damu, ndio hiyo itakayosafiri iende kwenye ubongo isababishe stroke, au itaenda kwenye moyo isababishe moyo kusimama na kadhalika. Kwa hiyo tunafanya a lot of preliminary checks kuhakikisha kwamba mteja wetu anafikia vigezo. Lakini kuna wateja kwa mfano waliopata COVID, sawa, ikaleta matatizo makubwa kwenye mfumo wa upumuaji. Mteja kama huyu anaweza kupata usaidizi kwa kutumia hii mashine, kwa sababu wengi wanabaki na matatizo tunaita long COVID syndrome, kwamba anaendelea pamoja na kwamba alipata akapona, lakini bado changamoto za upumuaji zinaendelea kubaki naye kwa muda mrefu. Kwa hiyo ili kusaidia zile cells zipone kwa haraka zaidi, akiingizwa kwenye mashine anaweza kupata usaidizi. Kwa hiyo kuna baadhi ya indications za mfumo wa upumuaji na nyingine ambazo watu wanaweza wakahisi nikienda nitapata usaidizi, lakini wakija kwetu baada ya kufanya thorough assessment tunamwambia hapana, hii sio approved indication kwa ajili ya matumizi ya hyperbaric oxygen therapy.
Na yes, ni hyperbaric oxygen therapy, lakini tumeiextend kidogo. Tunasema kwamba kituo chetu ni hyperbaric oxygen therapy plus wound care center, kwamba tunatibu kwa kutumia hewa ya mgandamizo, lakini pia tuna extend huduma kwa wateja wenye vidonda sugu, kwa sababu hizi tiba zinaenda pamoja.
Vidonda. Tunapomalizia kwa kifupi, uzalishaji wa hii oksijeni ama hewa ambayo inatumika ni kwa vipi unafanyika?
Oxygen inakuwa manufactured katika mitambo maalum. Wanachukua hewa hii ya kawaida ambayo ina 21% oxygen, wanatoa ile yote ambayo sio oxygen, kwa mfano 79% nitrogen, 71% nitrogen na zile hewa nyingine zote, wanabaki na oxygen yenyewe, alafu sasa ile ndo wanaicompress kwenye mtungi.
Ni kifaa chenyewe kinatengeneza ama ni
Hapana, kifaa kinatumia tu. Sasa hivi kwa kiwango kikubwa oxygen inayotumika hospitali ya taifa Muhimbili inakuwa provided na Tanzania Oxygen Limited, lakini pia Muhimbili ina mtambo wa kutengeneza oxygen. Kwa hiyo ni lazima itoke sehemu fulani, alafu ndo iweze kwenda kuingizwa kwenye mashine. Kwa hiyo mashine inatumia tu yenyewe, haitengenezi oxygen.
Naam, asante sana kwa ufafanuzi huo, lakini tunashukuru pia kwa elimu hii ya kutosha ambayo umetupatia kuhusiana na matibabu haya ya HMT. Asante daktari, na karibu tena wakati mwingine.
Asante sana.
Shukran. Ni Dr. Albert Magoge ambaye ni mtaalamu na daktari kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili akizungumza nasi kuhusiana na matibabu ya hewa tiba ambayo hivi karibuni tu imezinduliwa na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Tunakamilisha hivi Hoja Mezani, tutarejea baada ya mapumziko.